Uchaguzi ni data. Hata wenye viti wa mitaa ninawaambia uchaguzi ni data. Tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 7 tunaboresha daftari la kudumu la uchaguzi litakalotumika 2025 kumchagua diwani, kumchagua mbunge na kumchagua rais. Sasa usipoliandaa daftari sasa, usipohamasisha hao kwenda kujiandikisha sasa, ukifika wakati hutokuwa kukupigia kura yupo, hata kuwepo, na kama atakuwepo atakuwa ni wachache, na kwa maana hiyo kura zako hazitatosha. Wilaya imerudisha kadi kwenu, imewapeni kadi wa makatibu. Makatibu kadi mmeziweka, mnasubiri wale wanaokuja wanunue hizo kadi ili wawapatie watu, alafu wapige kura za maoni. Wakati ukifika tunasimamisha mfumo. Ambaye atakuwa bado hajaingia hatoingia. Hayo makadi utabaki nayo, hayatakuwa na faida tena kwako wala na faida na huyo unayemtegemea kumpatia hizo fomu ama kumpatia hizo kadi, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ninawaombeni mkatoe hizo kadi, waingie wanachama wa kutosha, waingie kwenye mfumo, na wale wanaosajili wa posti moja kwa moja kwenye mfumo. Akimaliza kila siku anaingia kwenye mtandao, anaingia kwenye control number, anaweka zile namba za watu wote ambao kwamba wamewasajili kwa siku hiyo. Waheshimiwa madiwani, changamkieni tenda. Waheshimiwa madiwani, changamkieni tenda. Msiseme Maufi ana wake. Mimi Maufi sina mtu, wote ni wa kwangu. Ukifika kama hivi sasa tarehe 30 mwezi wa 6, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa, utatolewa utaratibu, kwa sababu mwezi wa 7 tunaanza chakata sasa ya kuandaa wapiga kura. Huenda ikawa ndio uongozi hapo una nini? Unakoma. Tunaanza na mchakato wa kutafuta viongozi. Ninawaomba tuwe makini sana. Tuwe makini sana katika kuhakikisha ya kwamba tunapata viongozi bora. Waombeni muhakikishe daftari la wakazi linakamilika. Nendeni kila nyumba. Wewe mwenyewe mwenyekiti wa mtaa, kahakikishe watu wako wote wamejiorodhesha kwenye daftari la wakazi, kishirikishana na mabalozi wenu katika maeneo yenu. Wao ndio wanaojua watu waliopo. Ukifika wakati wa uchaguzi, wakati wa kupiga kura, naomba mjipange viongozi, kwa wale wote ambao wanaumwa, wale wote ambao hawajiwezi, wenye mahitaji maalum, mkafanya utaratibu wa kuwabeba na kuwapeleka kwenye vituo kwenda kupiga kura. Waheshimiwa madiwani, lazima mitaa mingine itahitaji msaada. Kwa hiyo tujipange na vijana wetu, twende tukatoe msaada ili mitaa yote tupate uhakika wa watu wao watakaokuwa wamejiandikisha.